Moja ya kikao ambacho kinafanyika muda huu ni kikao cha waigizaji ambao wamekusanyika kuhakikisha wanafika pale wanapopahitaji. Ni kikao ambacho waigizaji wameamua kukusanyika kikiongozwa na Steven Nyerere. Kama unavyojua siku zote Steven Nyerere ni msemaji wa waigizaji wa Bongo Movie Tanzania. So Steven Nyerere ameitisha kikao ambacho kinawakusanyisha waigizaji wote wa zamani, wa sasa hivi, yani vijana, wazee. So ni waigizaji wote, nimeona wakina Wema Sepetu, wakina Aunty Ezekiel na waigizaji wengi, wakina Dr. Cheni na waigizaji wengi wengi ambao tushawahi kuwaona katika movie ambazo tulizokuwa tukiangalia kipindi hicho na mpaka sasa hivi. So kikao kinahusisha ni nguvu ambao wao wameamua kuiwekeza katika Bongo Movie kuhakikisha wanafika sehemu fulani. Kama unavyokumbuka Mama Samia sasa hivi ipo kwenye promotion ya Royal Tour ambayo ni movie ambayo inatangaza mbuga zetu za wanyama kutokea nchini Tanzania. So Mama Samia ipo nchi za nje sasa hivi Marekani, na anakutana na makampuni tofauti tofauti ya uigizaji ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba ameongea na Netflix pamoja na makampuni mengine ikiwemo Sony kuhakikisha waigizaji wa Tanzania wanapata fursa ya kuweza kuonekana kule. So waigizaji wa Tanzania wameamua kukutana na kuonyesha kwamba wanamsapoti Mama Samia kwa kile ambacho yeye anakipambania kule kuhakikisha waigizaji wote wanapata uwezo wa kwenda kuonekana katika makampuni tofauti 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 ikiwemo Netflix na makampuni kama Sony. Kama unavyojua Netflix hawajawahi kuangusha na wanatoa movie kali sana. So moja ya interview ambayo alifanya Mwijaku muda huu akiwa na naye anasifia na anaungana na waigizaji. Kwanza kimenishangaza sana kumuona Mwijaku hapa. Inawezekana pia wao wamemuhitaji kuleta ile chachu ya kile ambacho anakifanya. So Mwijaku amemchana Wema Sepetu kabisa bila kukopesha kopesha na kumwambia kwamba wewe bila Diamond huwezi, yani yeye bila Diamond, Diamond hana lolote, yani Diamond anamtegemea Wema au anatembea nyota ya Wema. Lakini mimi sikuona kama kinamata sana kwa sababu sasa hivi Diamond anaendelea na mambo yake na Wema pia ame move on. So Mwijaku ameamua kumponda na kumpa dongo wakiwa katika moja ya mapambanio ya Bongo Movie kuhakikisha inaenda mbele. So nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Mwijaku kwenye hiki ambacho anakifanya Bongo Movie? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.